Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Mama Kate Sylvia Hamis Kamba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla, viongozi wengine wote mliohudhuria siku ya leo, sekta binafsi wakiongozwa na viongozi wakuu wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF, mabibi na mabwana, lakini bila kuwasahau waandishi wa habari. Mimi nasimama mbele yenu leo kuweza kushirikiana nanyi kwenye siku muhimu sana ya uongozi mpya wa taifa letu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliapishwa siku ya tarehe 19 mwezi Machi 2021 baada ya taifa kupata pigo la kumpoteza aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli siku ya tarehe 17 mwezi Machi 2021. Na kikatiba anayekuwa makamu wa rais basi anateuliwa kuwa rais kikatiba na kuapishwa. Jana siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametimiza siku 100 ya utawala wake, siku ambayo balozi wa Kenya Tanzania amezungumza vizuri sana, ndugu yangu Dani Kazungu. Ni kipindi ambacho kiongozi unatarajiwa kutengeneza maono, mwelekeo na dira ya uongozi wako. Hivyo basi ninafurahi kushare na nyie baadhi ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amefanikiwa kuvifanya kwenye kipindi cha siku 100. La kwanza, nisisahau kwamba ndani ya siku ya 100 ameniteua mimi kuwa waziri wa uwekezaji. Tusiye tukasahau hilo, ameniteua. Kwa hiyo na mimi sitajisahau hiyo. Lakini la pili ambalo ni la muhimu sana kwenye sekta yangu, ameunda wizara kamili ya uwekezaji ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Watu wengi walikuwa wanauliza kwa nini ni wizara kamili wakati ilikuwepo. Kipindi cha nyuma wizara hii ilikuwepo, lakini kama idara. Ilikuwa ni idara ndani ya ofisi ya waziri mkuu ikiongozwa na waziri. Lakini kwa sasa ni wizara kamili inaongozwa na waziri ikiwa na katibu mkuu wake na idara kamili za kisekta. Na bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais ndani ya siku 100 ameidhinisha instrument ambayo inatoa majukumu ya wizara mbalimbali. Ameunda wizara 24 jumla, ikiwemo wizara ya ofisi ya waziri mkuu inayoshughulikia uwekezaji. Kwa hiyo na ameweka majukumu yake pale na akamteua katibu mkuu ambaye zamani hakuwepo, Profesa Godius Kahyarara, nafikiri sijui kama yuko hapa. Yes, yuko hapo. Asimamie kama mtendaji mkuu wa wizara. Zamani haikuwa hivyo. Kwa hiyo ni jambo kubwa na anatoa msisitizo wa umuhimu wa uwekezaji kwenye mipango yake. Lakini naweza nikaeleza kidogo, na kwa sababu tuko hapa wafanyabiashara na wawekezaji, nitengeneze context kidogo ambayo pia hii huwa natamani sana iingie kwa sisi watumishi wa umma. Tunahitaji kuwa na private sector ambayo ni imara, kwa sababu tumeamua kubadilisha mfumo wetu wa kiuchumi tangu 1986 tulivyo adopt Structural Adjustment Program SAP, na kuruhusu sasa sekta binafsi iingie Kwenye production na distribution ya goods and services, na serikali ibakie na jukumu moja tu kubwa, ambayo kuna majukumu madogo mengineyo pale chini, ambayo ni kufanikisha na kutoa huduma kwa wananchi. Kwa kazi ya serikali ni kufanikisha shughuli zifanyike, zile ambazo zinaweza kufanywa na private sector zifanywe vizuri sana na private sector. Hilo jukumu sio dogo. Mwaka 88 tukafanya structuring kidogo ya current account yetu kwa kuruhusu imports ya goods and services, tukaliberalize. Mwaka 90 tukaenact sheria mpya ya National Investment Promotion and Protection Code na tukaunda Investment Promotion Center IPC ili tujenge uchumi ambao unaongozwa na sekta binafsi. Na baadaye mwaka 96 tukaja na National Investment Promotion Policy, 97 tukaenact sheria ya uwekezaji na tukatengeneza kituo kipya, tukatransform IPC into Tanzania Investment Center, ndio TIC tunaizungumza leo. Lengo kubwa ni kudrive private sector iweze kufanya investment, kufanya business na kuweza kucontribute massively kwenye nchi yetu. Na tukaendelea kufanya marekebisho mbalimbali ya kisekta. Sasa umuhimu wa sekta binafsi unakuja pale ambapo tumesema tunataka tutengeneze ajira za vijana wetu. Na bahati nzuri sana ilani ya uchaguzi wa CCM imejisemea wazi kabisa na imetengeneza target tutengeneze ajira milioni 8 mpaka kufikia mwaka 2025. Lakini ajira hizi haziwezi kutengenezwa na serikali na wala serikali haiwezi kuajiri watu wote. Tunatoa nafasi sasa kwa private sector iweze kuajiri vijana wetu ambao ni kama watu milioni 23 hivi, ambao ni watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Lakini pia tunataka ukuaji wa kiuchumi ambao utaleta matokeo halisi kwa haraka zaidi, ambao kitaalamu tunasema uchumi ukikua kwa asilimia 8 mpaka 10 kwa miaka 10 mfululizo, ni wazi kabisa nchi yako utaibadilisha. Sasa kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chake cha siku 100, kwanza ametuonyesha kwamba yeye ni visionary, ni mtu mwenye maono, anajua wapi anataka kutupeleka, na amekuwa wazi kwenye hotuba zake, lakini pia kwenye maelekezo yake kwetu sisi wasaidizi wake. Lakini la pili, amekuwa ni mtu wa kucomfort pale ambapo unapata magumu, unapata changamoto, anataka umfikie. Lakini la tatu, na hii ni muhimu sana kwenye private sector, she is a confidence builder. She is a confidence builder. Sasa hivi private sector, kwa sababu mimi nimekaa nayo muda mrefu na bado niko nafanya nayo kazi, napata feedback. Mwamko wa sekta binafsi sasa hivi ni mkubwa, kwa sababu ndani ya siku 100 amesaidia kujenga mifumo, amefanya mabadiliko ya watendaji, lakini pia amekuwa akisisitiza na kutoa mwelekeo kwenye hotuba zake kiasi cha kuhamasisha sekta binafsi, lakini pia wawekezaji kwa kiasi kikubwa kwamba wana nafasi kubwa kwenye nchi hii na hivyo tushirikiane kujenga nchi. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana, na mimi amenifanyia kazi yangu kuwa rahisi mno. Sio tu Mheshimiwa Dan Kazungu kazi yako, lakini hata mimi kanifanyia kazi yangu kuwa rahisi zaidi, kwa sababu ame rebuild confidence ya private sector ambayo ni muhimu, ni component muhimu sana kwenye biashara na uwekezaji. Lakini lingine, Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki cha siku 100, yeye neno lake, neno suluhu mwenyewe analitumia sana vizuri kwamba yeye ni consensus builder. Amekuwa akitaka mashirikiano, amekuwa akitaka engagement, amekuwa akitaka tushirikiane kutatua matatizo. Na ndio maana mmemsikia kamishna mkuu wa TRA amesema hapa kulikuwa na agency notices nyingi zilikuwa zinakuwa issued za kuzuia akaunti mbalimbali za wafanyabiashara, lakini yeye akatoa maelekezo kwamba ni kweli hatuwezi kuendelea na ukusanyaji wa kodi na hata kodi zile ambazo tunazidai za nyuma Kwa kuwafungulia hao na kuwaruhusu waendelee na biashara zao? Haiwezekani. Ikaonekana kwamba inawezekana. Kwa hadi jana imeripotiwa akaunti zote za wafanyabiashara, na nyinyi mko hapa, zimefunguliwa zote na kuruhusiwa watu waendelee na biashara zao. Lakini Mheshimiwa Rais ni mtu wa determination. Kuna maeneo tulikwama kidogo. Jana mmemsikia. Kwanza anasema anaifungua nchi kuruhusu tuweze kufanya biashara kimataifa, tuweze kuattract mitaji kutoka nje, lakini pia tuinue watu wetu wa humu ndani ambao wanataka kuwekeza na kufanya biashara. Amekuwa wazi kwenye hilo. La pili, kuna miradi ambayo ilikwama, miradi mikubwa ya kimkakati ilikwama kufikia kwenye final decision zetu katika majadiliano. Iko miradi ya NLG pale Lindi, eneo la Likong'o, ambao wenzetu wa Statoil kutoka Norway na consortium yao na wenzetu wa Shell ambao walinunua vitalu kutoka kwa British Gas, tutakao kumbuka, na consortium yake akina Pavilion wameamua kuja pamoja. Sasa ule mradi kule Lindi utaendelea, tuwe na the largest processing plant ya LNG katika nchi yetu na kuweza kunufaika na hii gesi yetu. Lakini kuna miradi mikubwa ya petrochemicals, hususan mbolea. Tumekuwa na mazungumzo kwa muda mrefu na baadhi ya wawekezaji, ilishindikana, lakini karibuni hapa mmoja amejitokeza, ndugu yetu Aliko Dangote, ambaye ana uzoefu mkubwa na ana planti kubwa kule Nigeria ya mbolea kwa kutumia gesi. Alikuja akakutana na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akamwonyesha kwamba sisi tuko tayari, akapledge kwamba pamoja kwamba nina kiwanda kikubwa cha karibu dola milioni 600 cha simenti pale Mtwara, lakini basi nitawekeza kwa upande wa mbolea kwa kutumia gesi asilia. Lakini pia tuna mradi wetu wa Liganga na Mchuchuma. Liganga kuna chuma na Mchuchuma kuna mawe. Inachanganya kidogo, unashawishika kusema Mchuchuma ni chuma, lakini kinyume chake pale Ludewa. Mchuchuma kuna coal ambayo ni mawe, na Liganga ambayo kwa makabila mengi Liganga ni mawe, lakini ndio kuna madini ya chuma, iron ore. Wale ambao walishinda tenda wakati ule na kusaini mkataba mwaka 2015 na NDC, shirika letu la maendeleo, kwa muda mrefu walisuasua kidogo, lakini hatimaye wamekubali kuja kwenye majadiliano na sasa hivi wamefika nchini. Kwa hiyo wako na kamati ya majadiliano ya serikali kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia mwisho kama tukielewana na kuangalia maslahi ya taifa, lakini pia na wao wenyewe pia kuwawezesha kama wawekezaji, basi huu mradi utaanza mara moja. Lakini pia jana Mheshimiwa Rais alitoa taarifa, mradi mkubwa wa Bagamoyo Special Economic Zone ambayo maarufu sana watu wanaotaja bandari ya Bagamoyo, lakini bandari ni mmoja kati ya miradi sita pale, ni integrated projects, ndio nasema ni Bagamoyo Special Economic Zone. Ule mradi ambao unaongozwa na bandari ya Bagamoyo, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na maelekezo yenyewe amenipatia mimi siku chache zilizopita, na jana ametangaza pale, tunafufua majadiliano na wale wawekezaji ambao walionyesha nia ili tuweze kuhakikisha kwamba miradi ya namna hii mikubwa inakwenda. So ni mtu ambaye ana determination, anataka kuona nchi inakwenda mbele, anataka kuona rasilimali ambazo tunazitumia zinakwenda mbele kwenye kutatua changamoto za wananchi. Lengo letu kubwa ni kwamba tupate ajira nyingi kwa vijana wetu, lakini pili, tuongeze uzalishaji wa bidhaa ambazo tumekuwa tukiziimport kutoka nje na kutumia fedha za kigeni. Lakini la tatu, tunayo potential kubwa ya kupata fedha za kigeni kwa sisi kupeleka bidhaa kwenye masoko ya Afrika Mashariki, masoko ya SADC, masoko yetu ya sasa hivi tuna African Continental Free Trade Area tumejiunga nayo, lakini pia masoko ya Indian Ocean Rim, masoko ya Ulaya ambayo tunatumia everything but arms arrangement, lakini masoko ya AGOA, soko la Marekani kupitia mpango wa AGOA, ili tuweze kupata fedha za kigeni na kufanya uchumi wetu uweze kuwa imara, shilingi yetu iweze kuwa imara kama ambavyo tunatamani iwe. Lakini tunatakiwa, amezungumza Mzee Butiku hapa, walipa kodi bado ni wachache.
Wako around milioni 3 ambao hao ni walipa kodi mmoja mmoja, personal income tax payers, lakini pia na corporate, haya makampuni bado ni watu wachache sana. Kwa hiyo tunatamani tuongeze tax base ili tuwe na walipa kodi wengi, na hata ikiwezekana tutashawishika kwenye kutengeneza viwango vya kodi kuvipunguza pale ambapo walipaji kodi wako wengi. Kwa hiyo huna haja ya kuwa na viwango vya juu kwa sababu walipaji wako wengi. Kwa hiyo dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunapanua shughuli zetu za kiuchumi, na sisi wasaidizi wake kwa kweli tumejipanga. Tumejipanga, tunataka tuhakikishe kwamba tunakwenda kuibua miradi yote ya msingi, ukiwemo mradi ambao ulikuwa uwe mkubwa pia wa simenti Tanga ambao ulikuwa utekelezwa na Hengya Cement. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais kwenye hii pia ametolea maelekezo. Kwa hiyo tunakwenda kuifungua nchi yetu. Mimi naomba niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ana nafasi kubwa ya kulipeleka taifa hili kwenye nchi ya ahadi, na sisi tunachotakiwa kukifanya ni kumuunga mkono, na hususan private sector, ambapo bahati nzuri watu wa sekta binafsi, eneo lenu la usimamizi limewekwa kwangu pia. Kwa hiyo mimi ndio nasimamia sekta maendeleo ya sekta binafsi. Kwa hiyo hata maoni ambayo yametolewa jana ambayo yatazungumzwa hapa, ikiwemo kuunda sera ya maendeleo ya sekta binafsi, iko chini yangu mimi, kwa nitahakikisha kwamba tunaifanikisha hiyo kulingana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisiwachoshe sana ndugu zangu ambao wamealikwa siku ya leo hapa. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo kidogo nilisema kwamba niyasemee ili kuweza kutoa motisha kwa ndugu zangu wafanyabiashara, tuwekeze, tufanye biashara Tanzania tukiwa na amani kabisa, tukijua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatuongoza sawa sawa.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya Sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755017073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.